Twende Samburu ambapo tunaarifiwa kwamba maeneo ya malisho yamekuwa chanzo kimoja kikuu cha mizozo haswa miongoni mwa jamii za wafugaji.
Na ni hali ambayo huwa mbaya zaidi wakati wa ukame na mara nyingi kusababisha mauaji.
Hata hivyo, katika kijiji cha Meibae, kaunti ya Samburu, wakazi wanabadilisha jinsi wanavyofanya ufugaji kwani wameanza shughuli za upanzi wa nyasi kwa njia maalum ili kuhifadhi malisho kwa wakati wa kiangazi.
Na Martin Munene ana maelezo zaidi.
Asubuhi na mapema katika eneo la Meibae, kaunti ya Samburu. Kikundi hiki na haswa kina mama wamekutana hapa kwa baraza. Baraza lenyewe likiwa ni kupanga mikakati ya jinsi watakavyotekeleza kazi ya upanzi wa nyasi kwa njia maalum.
Hiyo nyasi tunapanda kwa sababu tunataka faida ya hii shamba yetu na tunataka kuua hii mahali nyasi hakuna. Wakati hakuna nyasi, hii mfugo inaenda mahali ingine kutafuta nyasi kama hakuna area hii.
In the last 2 years, more than 10,000 hectares of bare areas have been reclaimed. Now they are no longer bare. They have a lot of grasses, and those grasses, one, they support and feed livestock for communities.
Jamii ya hapa Samburu ikiwa imewapa wanawake hawa maeneo ya kupanda nyasi, kwani mara nyingi ni wao huumia zaidi kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na pia vurugu za kijamii, haswa wizi wa mifugo.
Wakati wanaenda mbali, hata kuna mali imepotea hapo, watu imepotea hapo. Sasa sisi ndio nasaa watoto. Watoto wetu wanaenda kumia huko, lakini sisi ndio chungu sana, kwa sababu sisi ndio tunabeba kwa tumbo, unalisha, pengine unalisha huyu mtu na shida, anaenda kuuliwa huko.
Sasa watu nang'ang'ania hapo malisho na maji. Sai vita ikatokea ya hizi watu ajuani.
Kazi hii ikibadili jinsi wanavyoishi na kuinua nafasi ya kina mama katika jamii.
Traditionally, women are just there to fetch firewood, fetch water, so they are now engaging on business activities. Now they are on grazing management.
Obviously mkienda kuchokozana huko na tunaenda kutafuta nyasi, so hao wanatukuza, so at least hii kitu imetusaidia sana kama hii itakuja kuwork.
Wamama wako na kazi ngumu kwa kweli, lakini hii hakuna mtu ambaye analazimisha akuje hapa, hata akiwa na hiyo kazi yake ngumu, ni hali yake.
Lakini haijakuwa jambo rahisi, kwani kina mama wengi hawana nguvu ya umiliki wa ardhi na pia kuna kazi ngumu ya kukata miti isiyo na faida ili kupanda nyasi.
Making them own the whole process and take the way voluntarily was not easy. It was very difficult. But now, with the presence of revenue and with a lot of training, free prior informed consent on the project, engagement, there are a lot of community interested in the project.
Tunaweza kwenda mahali popote kuelimisha jamii ya wafugaji kwa sababu hawa wote ndio ni kama wanaathirika.
Kina mama hawa wanaifanya kazi hii kwa mpango ili kuhakikisha kuwa wana maeneo ya kulisha kila wakati hata kukiwa na ukame, na hivyo basi wanawalisha wanyama taratibu. Martin Munene, Runinga ya Citizen.